Ubalozi wa mbinguni, madhabahu ya damu ya mwana-kondoo, Power of Salvation, Esther Monga.
Na mtumishi wa Mungu. Haleluya, karibu sana.
Kipiga ngoma, filimbi na zeze, kila mtu anatakiwa kuiabudu, na ambaye hakuabudu sanamu hiyo ambayo mfalme Nebukadneza ameiandaa, basi atatupwa katika tanuru la moto, atakufa.
Ndio. Tanuru la moto.
Ilipofika hiyo siku, pakaja watu wote, pakaja watu wote, na zilipopigwa filimbi na zeze, nyimbo zikaimbwa, ndipo kila mtu, kila mwananchi aliyekuwa akiongozwa na mfalme Nebukadneza waliabudu sanamu.
Naam.
Lakini pakawa mashujaa ambao walimtumainia Mungu, wao walimwamini Mungu, ambao ni Meshaki, Shadraka na Abednego.
Amen. Amen.
Wao walikataa kumwabudu Mungu wa Nebukadneza, wakakataa kumwabudu Mungu huyo kwa sababu wao walikuwa wanamtumainia Mungu wao ambao ndio Mungu ambaye tunamwabudu leo mimi na wewe.
Naam. Ndio. Amina.
Basi pakaja watu kutoa taarifa, wakamwambia mfalme, kuna watu ambao wamepingwa kauli yako na wamekataa kuiabudu sanamu yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mfalme akashangaa, watu wote wako hapa, ni watu gani ambao wameshinda kuiabudu sanamu yako?
Ndio.
Tangu nianze kutawala katika ufalme wangu hakuna mtu ashaye kupinga kauli yangu.
Naam.
Ni watu gani ambao wanapata ujasiri na kujivika nguvu kupinga amri yangu niliyoitoa na wanashindwa kumwabudu Mungu wangu ambaye nimemtengeneza mimi?
Naam. Amen.
Ndipo Nebukadneza, ndipo Meshaki na Abednego wakaletwa mbele ya mfalme. Mfalme akawauliza akasema, kwa hiyo nyinyi ndio mmekataa kumwabudu Mungu wangu?
Naam.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio nyie mmekataa kumwabudu sanamu yangu ambaye ni Mungu wangu, nimemtengeneza mwenyewe kwa mikono yangu, nimetumia gharama yangu, mbele ya umati ya watu.
Amen.
Pale wanapokuambia kwamba Mungu akubariki sana, ni mtumainio
Amen.
Yesu upako.
Kabisa.
Pale ambapo wanapokukatisha tamaa, wanashindwa kukusaidia, wanashindwa kukusaidia kukutibisha, wanashindwa kukusaidia kwa namna nyingine, wanakuambia tuone kama Mungu wako atakusaidia.
Mwagika nabii. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Ndipo wanapoamsha hasira ya Mungu kutembea sasa.
Bora ya kusema. Hey. Amen.
Nebukadneza akasema, usingesema hivyo.
Kabisa.
Usingesema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nebukadneza akasema usingesema hivyo.
Amen.
Akasema akawaamrisha maskari, akasema wekeni moto mara 7.
Amen.
Moto ukawa mkali. Wakawavisha nguo. Wakawashika. Walikuwa ni watu watatu, Meshaki, Shadraka na Abednego.
Kabisa.
Akawaambia maskari, mumshike, muwatupe katika tanuru la moto.
Ndio. Na
Sikia sasa, Biblia inasema wale maskari walioenda kumtupa Shadraka, Meshaki na Abednego katika tanuru la moto, waliposogelea tu ule moto walianguka wakafa.
kabisa. Moto ulikuwa mkali.
Maadui zako wanapothubutu kukusogelea, kuharibu njia zako, kukupotosha, Mungu atawaangusha.
Amen. Kabisa. Kabisa. Na waanguke kabisa.
Mungu atawaangusha.
Na waanguke kabisa.
Wanapojaribu kukuchukua, kukuchimbia kaburi, kukutupa, Mungu atawaangusha.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Mungu atawaunguza.
Kabisa.
Ule moto waliouandaa kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, utawaunguza wenyewe kwa jina la Yesu.
Ndio.
Haitakukuunguza wewe, wewe utakuwa salama.
Kabisa. Kabisa.
Wale watu wakafa.
Hiyo ni kweli.
Wale watu wakafa.
Wakafa.
Wakatupwa kwenye tanuru la moto.
Kabisa.
Meshaki, Shadraka na Abednego.
Kabisa.
Wakatupwa kwenye ile tanuru la moto.
Tanuru la moto.
Moto uliokuwa ukiwaka uliongezwa mara 7.
Kabisa. Ukaongezwa mara saba.
Wakatupwa ndani yake.
Wakatupwa ndani yake.
Wakasubiria kuona kitu gani kitatokea.
Ndio. Nini kitatokea?
Walitamani kuona watu wakipiga kelele, lakini mfalme Nebukadneza aliposhangaa kwa muda mrefu hakuona kelele, akaona utulivu.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Akasema subiri kwanza nisogee nione.
Ndio.
Aliposogea kwenye tanuru la moto kuchungulia, akaona sio watu
Ndio.
Kabisa.
Ni watu wanne.
Watu wanne.
Ndio kama jinsi wachawi wanavyokuja kukuambia, wanavyokuja kukutesa.
Kabisa. Ndio. Yes.
Uko peke yako, lakini wanashangaa uko watatu.
Kabisa.
Uko watatu na Yesu Kristo.
Haleluya.
Wanamkuta Yesu yuko pale. Wanaanza kushangaa, wanaanza kujiuliza, mbona unaishi peke yake huyu? Huyu mwingine pembeni yake ni nani? Wakajiuliza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wakajiuliza kwa jina la Yesu.
Ndio.
Wakashangaa. Nebukadneza akajiuliza, huyu wa nne ni nani?
Ndio.
Na ule moto ulipokuwa ukiwaka, lakini watu hao hawakuteketea, walikuwa wako mle ndani wakiwa wazima.
Kabisa. Kabisa.
Hata kama wakulipa kwenye tanuru la moto, hautateketea kwa jina la Yesu. Hautateketea kwa jina la Yesu. Utavuka mwaka ukiwa salama, utavuka mwaka kwa ushindi, utavuka mwaka kwa uzima.
Amen. Amen. Amen.
Wenyewe wanafikiri kwamba kukupa ugonjwa wamekukomoa, kumbe ndio wanakuongezea nguvu. Wanafikiri kwamba kukutesa, wanakutesa, wanakukomoa, lakini ndio jinsi wanakuongezea nguvu.